Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho JUX amefunguka mara tu baada ya Harmonize kumposti kupitia ukurasa wake wa Instagram bila kutoa taarifa kwa management yake, kitu ambacho JUX alikuja aka complain kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba issue ya show ya Harmonize ya Afro East kuwepo kwa JUX hana taarifa kwamba alipaswa awepo. Yani management ya Harmonize haikutaarifu uongozi wa JUX kwamba JUX anatakiwa kuwepo katika tamasha hilo la Afro East Carnival, tamasha ambalo limeandaliwa na Harmonize Konde Boy. So JUX akaweka ujumbe mrefu kuhusiana na hiyo issue, ambapo alikuwa amejumuishwa na yeye pia katika tamasha hilo kama moja kati ya wasanii ambao watakuwepo katika tamasha hilo, ambapo JUX bwana yeye amekuja akaandika ujumbe kwamba ameandika kwamba bwana, tafadhali hakikisha kuna makubaliano kati ya uongozi wangu na timu yako kabla ya kuniweka kwenye mabango ya matangazo kama haya. Tunapenda kushirikiana kama wasanii ila taratibu za kiongozi zifuatwe. Lakini hakuwa JUX peke yake, pia Darasa naye pia alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao hawakupewa taarifa, naye pia amekuja amecomplain, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram naye pia ameandika kwamba bwana, kama artist ninaamini kwenye support, lakini vitu kama hivi lazima tuwe na makubaliano before kufanya action kama hizi, kuna ratiba zetu za kikazi unaziweka. Amezungumza hivyo pia Darasa. Sasa baada ya yote kutokea, nikakuelezea kwamba Harmonize bwana akawa ameona kama vile kuna wasanii wawili wana complain, yani JUX pamoja na Darasa wana complain kwamba imekuwaje, mbona wamewekwa katika bango la Afro East Carnival, lakini kitu ambacho wanashangaa ni kwamba management zao hazikuwa na habari kwamba watakuwa wakiperform siku hiyo huko Tabata. So hicho ndio kitu ambacho kime happen. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile sasa kitu ambacho kimejitokeza zaidi ni kwamba JUX bwana amefunguka live kupitia moja kati ya interview ambazo amezifanya hivi karibuni. Hapa ni exclusive, ni kwamba JUX bwana amezungumza kuhusiana na hiyo issue, anadai kwamba kitu ambacho kimetokea ni kwamba ukiachana tu na kwamba wamepostiwa katika mabango bila wao kupewa taarifa au management kutaarifiwa kwamba kuna kitu kama hicho kitajitokeza, ni kwamba JUX bwana amefunguka katika moja kati ya interview ambazo amezifanya hapa Bongo na ameweka wazi kuhusiana na swala hilo kwamba aliwasiliana na ni kwamba baada ya Harmonize kuposti na JUX naye pia kuja kuposti, afu hiyo posti ya JUX ikaja ikaenda viral, ni kwamba management bwana zimezungumza na vitu ambavyo vimezungumzwa kiukweli JUX yeye hajapendezwa navyo, hivyo basi moja kwa moja hatokuwepo, yani kama vile amegoma kuwepo katika show hiyo ya Harmonize Konde Boy ambayo inakwenda kwa jina la Afro East Carnival. So atakapomsikiliza JUX mwenyewe alivyokuwa anafunguka kuhusiana na hiyo situation the way ilivyo na kwa nini ameamua kwamba azungumze mpaka kiasi kwamba Harmonize bwana akaamua kutengeneza tena list nyingine na kutoa baadhi ya wasanii kama vile JUX pamoja na Darasa ambao wameonekana wakiwa na complain. Hebu msikilize hapa JUX mwenyewe.
Sahihi kwa nini? Lakini timu yangu ilijaribu kumfikia mtu ambaye ni, lakini kwa majibu yake ambayo alikuwa anayasema ni inawezekana kwa sio mabaya kwake, lakini mimi kwangu it was not good. Na mimi siamini kwamba mtu hadi nafikia ile hatua, sio kwenye wasanii, mnafikia kwenye hatua kama ku announce majina kama vile bila makubaliano. Unaona? Sijui, lakini I don't think it's right. Sijui kama nakuwa nakosea, lakini sidhani kama ni sawa. Yeah.
Sawa bwana Ray, kwa majibu ya kuyapenda.
Sehemu sahihi kwa nini, lakini timu yangu ilijaribu kumfikia mtu ambaye ni, lakini kwa majibu yake ambayo alikuwa anayasema ni inawezekana kwa sio mabaya kwake, lakini mimi kwangu it was not good. Na mimi siamini kwamba mtu hadi nafikia ile hatua, sio kwenye wasanii, mnafikia kwenye hatua kama ku announce majina kama vile bila makubaliano. Unaona? Sijui, lakini I don't think it's right. Sijui kama nakuwa nakosea, lakini sidhani kama ni sawa. Yeah.
Sawa bwana Ray, kwa majibu ya kuyapenda.
Sahihi kwenye
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Hiyo ni interview ambayo ameifanya Juma JUX pale EFM Radio, ameweka wazi kuhusiana na hiyo situation. Lakini pia vile vile ni kwamba watu wengi sana wamepost huko mitandaoni. Kwa mfano kuna post hapa ameiweka huyu hapa mtani, ameandika kwamba bwana, yani ongea yako tu brother Juma, inaonyesha kabisa una jambo fulani moyoni kwako, ila poa, sisi tunakubaliana na matokeo. So hiyo ni post ambayo watu wamekuja kuzungumza, lakini comment hapo ni nyingi. Kwa mfano kuna mtu ameandika kwamba bwana kaduka kale, amesema kwamba bwana kaduka kale kana mpa jeuri, hata population ya wateja haifikii duka langu. Kwa mtu mmoja amesema kwamba bwana kwani ana lipi la maana? Ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana, huyu hapa anakwenda kwa jina la Janet, amesema kwamba alishafutwa anyamaze sasa, huu ni upumbavu. Naima Juma anasema bwana so sawa kabisa, kijeba akili hana. Kuna mwingine anasema kiukweli hapa inavyoonekana kuna fitna nyuma ya pazia. Huyo ni Monica Kenya. Kuna mwingine anasema kwamba bwana Juma mbaya hicho kichwa kinywa, sasa. Kuna mwingine anasema bwana anaipenda sana sifa Makonde wanaume. Okay, huyo mtu anamkataa mwenetu. Huyu hapa anaitwa Mr. Tasa anasema bwana huyo mbwa anamkataa mwenetu, sisi tunamsapoti kwani alishindwa kwenda privately mpaka ajitangaze, awe anaropoka, pesa yenyewe alizonazo ni za mchongo. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen huko mitandaoni. Watu wamekuwa, kuna baadhi ya watu kiukweli hawajapendezwa na kitu ambacho amekifanya JUX. Kama kweli alikuwa ameboreka kuhusiana na hiyo situation ya yeye kuwekwa katika bango la wasanii ambao wataperform katika tamasha la Afro East Carnival, na kumweka pia JUX ambaye alikuwa bado hajafanya mawasiliano na timu yake au management yake kwa ujumla. So hicho ndo kitu ambacho amezungumza JUX, na hayo ndiyo maoni ya wadau kuhusiana na hiyo situation. Mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. JUX bwana ametibua hali ya hewa huko town. Kila mtu anakuwa analizungumzia swala hilo la HARMONIZE bwana kufanya vitu kama hivyo, japokuwa tayari HARMONIZE hata hivyo ameshatoa ile list ambayo watu wamekuwa wana complain, na wasanii hao JUX pamoja na Darasa wametolewa katika listi nyingine ya pili ambayo imefuata muda mfupi tu uliopita kufuatia kwa hiyo situation. So JUX bwana amefanya mpaka interview na kuzungumza redioni kuhusiana na hali yake ya kiuchumi kwa namna moja JUX amezungumza redioni kuhusiana na swala zima la issue hiyo ambayo imetokea kama nilivyokuelezea hapo awali. So all in all ni kwamba na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukaweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.